Tarehe 8 Mei ulimwenguni kote ni maadhimisho ya Msalaba Mwekundu ulimwenguni. Maadhimisho haya au tukizungumzia Red Cross au Msalaba Mwekundu iliasisiwa na bwana mmoja aliyefahamika kwa jina la Henry Dunant. Huyu alikuwa ni Mswisi na alianzisha hii mwaka 1859 kama sijakosea. Alikuwa ni Mswisi na ni kutokana na vita ambavyo vilikuwa vikipigana wakati huo. Kwa hiyo aliasisi hii ikiwa ni kwa ajili ya kusaidia binadamu pasi na kujali itikadi, imani, rangi na vitu vinginevyo vyote. Jambo la msingi ni kumsaidia binadamu. Ni ndani ya Mlimani Asubuhi katika Mlimani TV, kipindi ikiwa ni Mlimani Leo Asubuhi, kipengele JAHARA sehemu ya kwanza. Mimi ni Ison Erasto na siku ya leo tuko na wageni kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Red Cross, yani Msalaba Mwekundu. Na mgeni wangu wa kwanza akiwa ni Eleonora Mosha, huyu akiwa ni makamu mwenyekiti Red Cross Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia tuko na katibu Salehe Mwinyimkuu. Karibuni sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Wazima,
Wazima kabisa.
Wazima.
habari ya majukumu?
Tunashukuru majukumu yanakwenda vizuri na asante sana.
Karibuni sana. Lakini nikujuze tu mtazamaji wa Mlimani TV kwamba mada ambayo tunaijadili hivi sasa hapa ni uelewa kuhusu dhana ya ubinadamu na kujitolea kwa vijana. Kwa ndio kitu ambacho tunakwenda kukizungumza siku ya leo. Lakini kabla hatujaendelea moja kwa moja kunako mada, tutahitaji tupate undani. Msalaba Mwekundu ni nini? Malengo yao ni nini? Alafu baada hapo tutaendelea na mada yetu. Tukianza na katibu Mwinyimkuu Salehe.
Na ndio.
Tunapozungumzia Msalaba Mwekundu ambao ndo Red Cross, na umevalia t-shirt kabisa zikiwa na Msalaba Mwekundu, labda nini maana yake?
Okay, tunaposema Msalaba Mwekundu, hii ni shirika ambalo ni shirika binafsi ambalo wanasema sio mashirika yale ya kupata faida, tunasema ni shirika hiari ambalo kama ambavyo lilianzishwa na mwanzilishi wake Henry Dunant huko Uswizi, na pia ndivyo makao yake makuu. Red Cross ilivyoanza ilikuwa ni chini ya shirika la kimataifa inaitwa IFRC ambayo ni International Federation of Red Cross and Red Crescent, na shirika hili kama lilivyoanzishwa lilikuwa linalenga hasa kwa ajili ya kuondoa zile wanasema kuondoa suffering kwa wanadamu, tuondoe zile changamoto za kibinadamu za ubinadamu, kwamba kama ambavyo ilikuwa lengo la mwanzilishi kipindi cha vita, watu walikuwa wakifariki, lakini hakukuwa kuna msaada ambao unapatikana kwao. Kwa hiyo hii Msalaba Mwekundu ilikuja rasmi kwa ajili ya lengo la kusaidia watu binadamu kwenye majanga yanapotokea, changamoto mbalimbali, ili waweze kupata ile ahueni. Kwa hiyo ndio lengo hasa la Msalaba Mwekundu kuanzishwa. Lakini Msalaba Mwekundu ilivyo kadri wakati ulikuwa unakwenda, imefikia sasa hivi tunazo wanasema kwa ngazi ya kitaifa tunazo karibu kwenye nchi 192 duniani na ikiwemo hapa kwetu Tanzania ambayo tunaita Tanzania Red Cross National Society ambayo yenyewe pia inafanya malengo hayo, ni kisaidizi cha serikali ambacho kinafanya majukumu ya msingi kama ambavyo yalikuwa yamedhamiriwa na mwanzilishi wake. Kwa hiyo kwa upande wetu Tanzania hapa Red Cross inafanya majukumu hayo kwa ajili ya kusaidia majanga yanapotokea, lakini pia lengo lake kubwa tunasema kuna kanuni saba zile za msingi ambazo tunaziita IMIVU, ambayo ikiwemo ubinadamu, ikiwemo kujitolea, ikiwemo kutopendelea, uhuru na umoja pia. Ya, kwa hiyo
Okay, umezungumzia ubinadamu lakini pia kujitolea. Basi turudi kwenye mada moja kwa moja. Katibu Eleonora Mosha, turudi kwenye mada. Tunapozungumzia ubinadamu, nini maana ya ubinadamu? Kwa sababu mimi ni binadamu, wewe ni binadamu. Ubinadamu ni nini?
Ubinadamu imetokana na neno binadamu, lakini ubinadamu ni kitendo. Ni kitendo ambacho ni wewe unahitaji kutenda ili kuweza kuondoa matatizo ya kibinadamu mbalimbali yanayotokana na changamoto mbalimbali za kimaisha. Ndio ubinadamu wenyewe. Na unaweza ukaonyesha ubinadamu kupitia muda wako, kupitia vitendo vyako, hata maneno yako unavyomshauri mtu ambaye labda anapata changamoto ana suffering. Pia vile vile muonyeshe ubinadamu kwa sababu unajali hali ambayo anayo mwenzako. Ndio maana fupi ya ubinadamu.
Okay, maana fupi ya ubinadamu, kujitolea. Na kujitolea hapo umezungumzia muda na vitu vingine. Kuna uhusiano gani kati ya ubinadamu na kujitolea kwa vijana? Pengine tujue hapa uhusiano unakujaje? Ubinadamu lakini na kujitolea kwa vijana, kuna uhusiano gani hapa? Salehe Mosha.
Okay, asante.
Kumradhi, Salehe Mwenye Mkuu.
Yes. Yes. Okay, tunaposema uhusiano uliopo kati ya ubinadamu na kujitolea. Kila mwanadamu kwa ile tulivyoumbwa, tunalo jukumu la msingi la kuweza kuwa na ile hisia ya kumgusa mwenzako. Kwa hiyo ubinadamu unakuja kwamba unamfanya kitu sahihi kwa ajili ya kusaidia mwenzako, kwa maana unakuwa na ile hisia yako ya ndani kwamba kitu fulani hiki ni sahihi kukifanya, na ninapokifanya ina maana kinaleta manufaa makubwa kwangu mimi, lakini kwa yule anayenizunguka pia. Lakini uhusiano wake na kujitolea, ili uweze kuutimiza ubinadamu, inakupasa ufanye bila kuwa na ile kuwa malengo, uwe na ile lengo fulani kwamba nifanye hichi kwa sababu nitapata kitu fulani. Kwa hiyo unakuwa unafanya ubinadamu kwa kujitolea. Unajitolea kufanya kilicho sahihi bila kutegemea malipo labda ya kifedha ama vinginevyo. Kwa hiyo unapokuwa unajitolea, hapo unakuwa unaufanya ubinadamu kwa mtu mwingine. Kwa hiyo uhusiano wake kwa haya maneno mawili, ubinadamu na kujitolea, vinaenda pamoja kama hivyo. Lakini kwa nini sasa na kwa vijana, sivyo? Yes. Tunavyotambua kwenye jamii zetu, kundi kubwa lililopo hivi sasa ni kundi la vijana. Tunao wazazi, wazee, watu ambao tayari wameshatuzidi umri sisi. Na kwa takwimu tu zilizopo, kundi la vijana ndio kubwa zaidi. Kwa hiyo kijana anapokuwa ana ile uelewa na ile hisia ya yeye kujitolea, lakini kujitolea kwake ina maana atakuwa akifanya ubinadamu. Jambo hilo kwa namna moja au nyingine tunaliona ni kitu cha msingi sana kuweza kwa vijana wote kuweza kuishi ubinadamu, lakini pia kuwa na ile hisia ya kujitolea, kwa sababu wao tayari tumesema ndio kundi kubwa kwenye jamii. Kwa hiyo vijana wanapokuwa kwa nafasi yao wanatimiza majukumu haya ya msingi kwa pamoja, ina maana jamii sasa tutakuwa tukiikomboa kutoka kwenye changamoto mbalimbali zinazokuikumba jamii, majanga yanapotokea. Lakini inapotokea kuna mtu mwingine amepata changamoto fulani, lakini kijana anaibuka, ana nguvu, ana ari na ana ile nia ya kujitolea na anatimiza ubinadamu kwa namna moja au nyingine, atakuwa akifanya jambo zuri. Kwa hiyo vijana ni wakati ambao tunasema tunapaswa kila mmoja kwa nafasi yake kuwa na uelewa mpana wa haya mambo, kwa sababu si tu Red Cross haishii tu kwa wale viongozi ama volunteer, tunasema wanaojitolea. Unaona hapo neno kujitolea linaunda tena wanaojitolea, na wanaojitolea ni watu ambao wako kwenye jamii, wakiwemo vijana. Kwa hiyo vijana wanatakiwa wajitolee, wawe wanaojitolea, wajitolee, wafanye ubinadamu kwenye jamii. Kwa hiyo kijana na kujitolea na ubinadamu ni vitu ambavyo haviwezi kutenganishwa na vitaendelea kufungamana na ni muhimu kuwepo kwenye jamii yetu.
Okay, tukirejea kwako katibu, no, mwenyekiti Mosha, tukirejea kwako, mmesema kwamba ni watu ambao mnajitolea na hakuna malipo ambayo mnayataraji kuyapata, mnajitolea. Mmekuwa mkitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya hizo shughuli, lakini pia kuna vifaa ambavyo pengine mnavipata, mnahitaji kuwa navyo ili muweze kutimiza majukumu yenu. Hivi vifaa lakini pia nauli, mnajitolea ninyi wenyewe au kuna watu ambao wanafadhili huko nyuma?
Kwa sababu tumeshazungumzia swala la utayari wa mtu. Yaani Red Cross kupitia hizi kanuni zake kuu mbili, ni wewe mwenyewe kuwa tayari. Usipokuwa tayari vitu vingine utaona kama unalazimishwa, sivyo? Kwa hiyo ubinadamu na kujitolea ni utajitolea kwa namna yoyote ile panapowezekana, ili mradi uweze kufikisha kile kitendo cha ubinadamu kwa mwingine. Kwa hiyo utatumia gharama zozote za muda, labda fedha kama nauli na vinginevyo, ili kuweza kuhakikisha tunapata jamii ambayo ina utu na pia inatarajia mambo mazuri kutoka kwa wengine. Kwa maana kwamba Kuna wanadamu, yani kuna kwa mfano wananchi wa Tanzania wengi wanapitia hali ngumu, mfano mafuriko, majanga kama moto. Wengine pia wanahitaji kushauriwa, wanahitaji kupewa hamasa, vile vile wanahitaji msaada. Je, msaada huo wanautoa wapi? Ni kwetu sisi Watanzania wenzao. Kupitia nini? Kupitia hizi kanuni zinazotujenga sisi binadamu na kujitolea. Kwa hiyo tukitanguliza vitu vingine mbele au kuona kwamba nifanye hiki kwa sababu gani, tutaiacha Tanzania yote iangamie. Kwa sababu hivi vitu ndio vinavyojenga jamii na vinavyoisaidia jamii.
Okay. Naam, mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, kipengele ikiwa ni JAHARA sehemu ya kwanza. Mimi ni Ison Erasto, niko na wageni kutoka Msalaba Mwekundu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akiwepo katibu ambaye ni Salehe Mwinyimkuu, lakini pia tuko na makamu mwenyekiti huyu akifahamika kwa jina la Eleonara Mosha. Sasa mada ambayo tunajadili ni uelewa kuhusu dhana ya ubinadamu na kujitolea kwa vijana, na unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram tukipatikana kama Mlimani TV Official, lakini YouTube tukifahamika kama Mlimani TV, lakini pia mitandao mingine ni Facebook. Endelea kutufuatilia huko. Tukirejea kwako katibu, mada ambayo tunajadili ni uelewa kuhusu dhana ya ubinadamu na kujitolea kwa vijana. Pengine takwimu zikoje? Takwimu zikoje kwa vijana? Uelewa vijana kuhusu Msalaba Mwekundu ukoje? Maana umezungumza kwamba watu ambao wenye nguvu ni vijana, na vijana wakijitolea basi wanaweza wakasaidia wazee, lakini pia watoto. Hivyo takwimu zikoje uelewa vijana kuhusiana na Msalaba Mwekundu?
Okay, asante. Tukiangalia kwa upande wa vijana, naomba nianzie na hapa kwetu Tanzania. Vijana kwa kiasi chake, sina ile data kabisa kwa idadi, lakini tunaweza tukasema kwa asilimia ndogo tunaendelea kuweka jitihada zaidi kuwafikia vijana waweze kuwa na ule uelewa wa kutosha, kwa sababu nikitumia takwimu ambazo zimetolewa na kamiti ya kimataifa ambayo ni inahusika na usimamizi wa Red Cross na Red Crescent, yenyewe inasema takriban tuna milioni 14 ya vijana duniani kote ambao tayari wameshajiunga katika Msalaba Mwekundu kama volunteer. Lakini kwa upande wetu Tanzania bado tunaendelea, Red Cross Tanzania inaendelea kufanya jitihada kutufikia vijana tulipo. Ndio maana hata sisi kwa level ya chuo kikuu tumeweza kuwepo kwenye matawi ambayo sisi ambao ni wachache tunaendelea pia kuwafikia wenzetu. Kwa maana tunavyoendelea kuwafikia wao ndio inakuwa ni jitihada ama ni mwanzo wa kuendelea kupata vijana wengi zaidi ambao watakuwa na uelewa mpana wa mambo haya, na ni kwa namna gani wanaweza kuona nafasi yao wao wanaweza kusimama kwa ajili ya kuweza kuzisaidia jamii, kwa sababu jamii kwa wakati wowote, sisi ni binadamu, kuna mambo ambayo yanaweza yakatokea, lakini kwa namna hivyo tunaendelea kuwafikia vijana wengi, na naamini tutafika muda ambao tunaweza tukawa na namba kubwa zaidi, lakini kwa sasa tunaendelea na jitihada.
Okay, tukirejea kwako mwenyekiti, amezungumza kwamba amekuwa mkifanya jitihada mbalimbali. Pengine tungependa kuzifahamu hizo jitihada kabisa, tuzifahamu, pengine kama kuna matukio mmekuwa mkiyafanya pengine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata uelewa. Tujuze, yani utufahamishe kiundani ili tuweze kujua ni jitihada zipi ambazo mmekuwa mkizifanya.
Jitihada ambazo sisi kama tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Red Cross tumeweza kuzifanya, cha kwanza ni dissemination mbalimbali, ambapo tunaandaa event na tunawaalika vijana wote wa pale chuoni na wa nje pia ya chuo.
Unajua ukizungumza dissemination, kuna mtazamaji ambaye anatufuatilia kupitia Mlimani TV hivi sasa pengine asielewe dissemination ni kitu gani. Kwa hiyo
Okay, dissemination ni kama kuandaa mjadala ambao unazungumzia kiundani kuhusiana na swala fulani ambalo ndio Red Cross yenyewe. Huwezi kumuelezea mtu kuhusiana na ubinadamu kujitolea bila kumwambia chimbuko lenyewe ni nini. Kwa hiyo unampea ABC kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia, ndio anakuwa anaelewa. Kwa hiyo unampa kuanzia kuijua Tanzania Red Cross, kuijua Red Cross ya mataifa yote inafanya nini, malengo yao ni yapi, kama hivyo.
Wanasema kwamba msingi mzuri ni ule ambao unamjengea mtoto angali akiwa mdogo kabisa.
Ikiwa na maana kwamba ukihitaji mtoto akue kwenye maadili mema, basi umjenge akiwa tangia mdogo pale, umfunze maadili mema akiwa tangu mdogo pale, hata kama anakuwa anabadilika, lakini atakuwa anajua nilifundishwa moja mbili. Kuna jitihada zozote mmezifanya pengine kuwafikia watoto wadogo mkawapa maana halisi ya Red Cross ili wajue wanavyoendelea kukua, basi wajue kwamba kuna kitu kinaitwa Red Cross, waendelee ku
Yeah, kuna baadhi ya shule mbalimbali ambazo sisi tumeweza kufika na tunafika kutokana labda na shughuli mbalimbali ambazo zinaweza kufanyika kwenye hiyo shule. Kwa mfano upandaji wa miti au vile vile tunaenda sisi kama sisi kwenye shule kuwaelimisha watoto. Na tunatarajia kwamba miaka ya mbeleni hapo shule karibia zote za hapa Tanzania za primary watakuwa tayari kuna matawi yanafunguliwa, na mpaka sasa yanaendelea kufunguliwa. Na matawi haya ni kwa ajili ya kujenga msingi ule wa chini ambao ndio wa watoto. Kwa hiyo akiwa mtoto akipewa ile elimu mpaka anakuwa kijana anakuwa na uelewa mpana zaidi.
Okay. Labda kwa siku za usoni au hivi karibuni kuna event yoyote mmeiandaa ili kuhakikisha kwamba watu wanapata, maana tarehe 8 Mei ni mwezi ujao ambapo ndo atakuwa maadhimisho ya Red Cross. Pengine kuna event yoyote ambayo mmeiandaa kuhakikisha kwamba watu wanapata kujua kabla siku yenyewe haijafika?
Yes, kimsingi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tawi la Red Cross, sisi kama viongozi tumeweza kushirikiana na Baraza la Vijana Taifa la Red Cross ambalo lenyewe ni lina operate kwa ngazi ya taifa zima. Tumeandaa event ambayo itafanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 4, Jumamosi. Na event hiyo pia inabeba mada hii ambayo tunaizungumzia.
Okay.
Uelewa mpana wa kujitolea na ubinadamu kwa vijana. Ni kwa namna gani tunaweza tukawa engage vijana, tukawakutanisha pamoja, wakapata sasa ile tunasema elimu na uelewa wa kutosha kwamba ni nini wanapaswa kukifanya kwa nafasi yao ili tuweze kuyafikia malengo haya ya kujitolea, waweze kuwa na waanze sasa kwa namna, baada tu ya kutoka kwenye event hii, basi watakuwa tayari wameshapata picha nzima nini wanapaswa kukifanya, na Red Cross ipo kwa ajili yao. Tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sisi kama viongozi kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa na viongozi wa taifa tunaendelea kuwakutanisha vijana wenzetu ambao tunataka waendelee kuwa wanachama. Kwa kupitia event hii ambayo tutaifanya, itakuwa ni event ya kimkakati, event kubwa ya kupata elimu, uelewa, lakini pia itatoa picha ni tulipo hapa na tunapoelekea. Kwa hiyo kimsingi hiyo ni moja ya jitihada ambayo tunazifanya kwa ajili ya kuendelea kuwafikia vijana. Kwa kuhusu tukio hilo ambalo tutalifanya, linabeba dhima hiyo, na kuna mengi mazuri ambayo kama kijana yoyote ambaye atahudhuria kwa namna ya kuwepo kwenye eneo la tukio, ama pia ambaye atafikiwa kwa njia zingine za kimtandao, ataweza kuwa sasa na nafasi nzuri ya yeye kuwa miongoni mwetu, kwa sababu tushasema kijana anapaswa kujitolea. Basi kupitia event hii kijana ataona yeye ana sababu ya kujitolea.
Kwa hiyo hapo hakuna limitation yoyote, ni kijana sio wanafunzi tu, ni vijana wote. Kijana ili mradi ni kijana anapaswa kufika.
Ndio.
Tarehe 15 mwezi huu.
Mwezi huu wa 4 itafanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na itafanyika kwenye college ya engineering. Yes, pale ndio tutafanya tukio hilo na tutakuwa na wageni mbalimbali, na hawa wageni hawatahusisha tu wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, bali tunasema vijana. Tunajua vijana wana range kuanzia kwenye age ya 18 mpaka 35. Kwa hiyo yoyote ambaye yeye yuko willing kujitolea na anaona anawiwa kuwa miongoni mwetu, event hiyo inamhusu.
Okay, umezungumzia suala la mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii. Pengine mnapatikanaje kwenye mitandao yenu ya kijamii? Ili basi kama watu wanaofuatilia Mlimani TV hivi sasa basi waweze kujua kwamba wanawapataje, mnapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii.
Yes, sisi Red Cross UDSM tunapatikana kwenye mtandao wa Instagram na tunatumia @RedCrossUDSM. Yes, lakini kwa sasa hatuna platform nyingine ya YouTube ama vipi, lakini tunatumia hiyo ya IG, ya Instagram tunatumia Red Cross UDSM. Ya nyingine tu tunaendelea kutumia hizi groups za WhatsApp na nyingine, lakini sana sana kwenye mtandao wa Instagram tunatumia hiyo tu.
Pengine okay, kwa kutamatisha, tangia mmekuwa viongozi, mwenyekiti, Mosha, tangia umekuwa, ni mafanikio yapi ambayo mmeyapata katika hizi harakati za kuhakikisha kwamba vijana basi wanapata uelewa wa dhana, wanapata uelewa wa Red Cross au Msalaba Mwekundu? Ni mafanikio gani ambayo umeyapata? Pengine uelewa wa watu wamekuwa, namba kubwa ya watu imeongezeka kuhusu uelewa wa Msalaba Mwekundu, au nataka kujua hilo.
Okay. Moja kati ya kazi ambazo Red Cross inafanya shughuli zake katika vipindi viwili, kipindi cha maafa na kipindi cha amani. Kipindi cha amani ndo kama hichi. Tunafanya uhamasishaji, elimu, nini maana ya Red Cross, ijue Red Cross Tanzania, Red Cross kama Red Cross ulimwenguni kote, kanuni zake, inavyo operate kila mahali. Na vile vile kuna kupewa elimu ya huduma ya kwanza. Vile vile tumeweza sisi kufanikiwa kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tumeweza kuandaa event kama hii tunavyoenda kuiandaa karibuni. Tuliandaa na walikuja vijana wengi na wameongeza wanachama. Kwa moja kati ya faida ambayo tumeipata au mafanikio ni kuongeza wanachama, na si wanachama tu bali wanachama wenye uelewa na wenye utayari, si tu wanachama ila awe na utayari, kwa sababu halazimishwi mtu, kwa sababu ni vitendo vya kibinadamu, kwa ni utayari tu wa mtu.
Okay, neno moja kwa vijana ambao, kwa vijana na jamii kwa ujumla ambao wanatufuatilia hivi sasa kupitia Mlimani TV.
Okay, nadhani sisi vijana, nianze mimi kwa sababu wanasema neno zuri la kuhamasisha au la kutia moyo lianzie kwako. Vijana tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunaacha alama kwenye maisha tunayoishi hapa duniani. Tumezaliwa, tupo kwenye jamii, lakini jamii zinatuhitaji. Kwa hiyo tumelelewa kwenye misingi ambayo tunapaswa kujua kesho tunapoendelea kukua tunatakiwa turudishe ile fadhila tuliyoipata ya malezi na elimu, uelewa tunaendelea kupata vyuoni na mahali pote pengine, turudishe kwenye jamii. Kwa hiyo vijana tunayo sababu, tunayo nadhani inapaswa tuwe na nia pia ya kuona kwamba tunarudisha fadhila. Yes, tunarudisha fadhila kwa maana tuwe wa mfano, hasa vijana ambao wako vyuoni. Ninapenda sana kuwasisitiza ama kuendelea kuwahamasisha zaidi kwamba hawapaswi tu kuishia katika maeneo ya vyuoni, bali wanatakiwa waanze kuchukua hatua sasa za kuwa ni watu wa kuwa na faida kwenye jamii zao. Kwa hiyo tuendelee kusoma, kuwa na uelewa wa kutosha, lakini tunapaswa baada ya hapo tuwarudie wale ambao wametutuma sisi tuje vyuoni. Tukiwarudia wale, faida itakuwa si kwao tu bali na kwetu pia, kwa sababu wanasema kuna wakati ambao utafika utapaswa kuondoka hapa duniani. Kama kijana ulipitia ujana wako, ulifanya nini? Utakapotoka kwenye ujana na kwenda kwenye uzee ama utu uzima, ni kitu gani ambacho utajivunia nacho kwamba katika ujana wangu nilikifanya kwa ubora, na hata matokeo ambayo nayaona kwenye jamii mimi nimeshiriki kwa namna moja ama nyingine.
Kwamba ulikifanya.
Kwa hiyo tukishakuwa na huo mtazamo, ina maana tutaanza kufanya mambo ya muhimu zaidi kwa kuhakikisha kwamba na sisi tutakapofikia tena tushatoka kwenye hii age ya ujana, basi kuna wenzetu ambao tumewachia misingi imara ya kuendelea kuishi kwenye jamii zetu.
Okay, Mosha, makamu mwenyekiti, wewe neno la kumalizia unawaambia nini vijana?
Kwa mimi neno langu ni fupi tu. Tumerithishwa, tuvirithishe, si tu Red Cross, bali vitu vyote ambavyo tumevikuta kwenye jamii tuviendeleze ili kuweza kusaidia kizazi kijacho.
Okay. Na mtazamaji wa Mlimani TV, tarehe 14, tarehe 15 kumradhi April mwaka 2023 wana tukio pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba vijana wanapata uelewa wa dhana ya ubinadamu, lakini pia kujitolea. Nikushukuru wewe ambao ulikuwa nasi tangia mwanzo mpaka hivi sasa tamati. Kipindi hewani ilikuwa ni Mlimani Leo Asubuhi, JAHARA sehemu ya kwanza. Mimi ni Ison Erasto. Kwa wewe ambao ulikuwa nasi sako kwa bako, hapa kwa hapa, bamba tu bamba, tangia mwanzo mpaka tamati, niseme asante.